Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba niunge hoja ya kambi rasmi ya upinzani, taarifa au hotuba yao ambayo wameitoa hapa wakiwa wanashauri serikali kwa mambo mengi. Na naomba ieleweke kwamba kambi ya upinzani haipingi miradi ambayo inaanzishwa ndani ya nchi hii, lakini kambi ya upinzani imekuwa ikishauri namna bora ya kutekeleza miradi hiyo. Kwa hiyo sisi kama kambi ya upinzani hatupingi, kwa sababu tunaamini miradi ikisimamiwa vizuri itakuwa na manufaa kwa wananchi wote. Kwa hiyo wale ambao wanadhani tunapinga, hatupingi, tunashauri. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nataka nianze na sura ya bajeti. Nimesoma kitabu cha waziri kwenye ukurasa wake wa 86. Ukiangalia sura ya bajeti ina vyanzo mbalimbali ambavyo vinaweza kutengeneza trilioni 33.11. Kwanza kuna mapato ya kodi ambayo kwa mwaka jana ilikuwa ni trilioni 17, vyanzo vya ndani hivyo vya kodi. Mwaka huu imefika trilioni 16.1. Lakini tuna mapato yasiyo ya kodi ambayo ni trilioni 3.18. Tuna mapato yanayotokana na halmashauri ambayo ni bilioni 765.5. Kuna mikopo ya masharti nafuu, kuna misaada kutoka nje. Mheshimiwa Naibu Spika, mara nyingi tumekuwa tukisema humu ziko bajeti ambazo zinalenga watu na ziko bajeti ambazo zinalenga vitu. Nimechambua kidogo kwenye bajeti ya maendeleo. Nimeangalia sekta ambazo zinaajiri au zina watu wengi sana zaidi ya asilimia 70. Sekta ya afya, sekta ya elimu, sekta ya viwanda, kilimo, maji, mifugo na uvuvi. Hizi ni sekta ambazo Watanzania zaidi ya asilimia 70 wanapatikana humu. Sekta ya afya imetengewa bilioni 500 sawa na asilimia 4 ya bajeti yote ya maendeleo. Elimu imetengewa bilioni 663 sawa na asilimia 7. Lakini viwanda imetengewa bilioni 51.5 sawa na asilimia 0.4. Lakini kilimo kimetengewa bilioni 143 sawa na 0.1.2. Kuna maji, kuna mifugo. Mheshimiwa Naibu Spika, ukijumlisha hizi wizara ambazo ndio zenye watu wengi unakuta ina jumla ya trilioni 2.1 ambayo ni sawa na asilimia 17 tu ya bajeti yote ya maendeleo. Lakini hizi wizara ambazo zina miradi ile mikubwa zina zaidi ya asilimia 55. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, tunaposema bajeti ilenge maendeleo ya watu na si maendeleo ya vitu, hatupingi miradi. Hatupingi miradi ambayo inaanzishwa, lakini hatuwezi kucompromise afya za wananchi kwa sababu tunajenga Stiglers. Hatuwezi kucompromise elimu za Watanzania kwa sababu tunajenga SGR. Ni vitu ambavyo vinatakiwa viende sambamba. Tunaambiwa tufunge mikanda, wananchi wajikaze, mazuri yanakuja. Kufunga mikanda tulianza kufunga tangu mwaka 76, kipindi cha vita ya Uganda. Mwalimu Nyerere alituambia tufunge mikanda. Kwa hiyo ni muombe waziri akija kuwaindi aniambie vyanzo vipi mmeviandaa vya kodi ambavyo vitapushi kodi za ndani kutoka trilioni 17 ambayo mwaka jana mliikusanya kwa mbinde, kwa wafanyabiashara, kwa nguvu, kwa mitutu na heka heka mpaka kufika trilioni 19. Mmeandaa vyanzo gani rafiki kwa wafanyabiashara ambavyo mtakusanya kodi bila kuwasumbua, ambavyo hamtawa discourage katika kufanya biashara zao ili muweze kufikia lengo la trilioni 19? Mheshimiwa Naibu Spika, niende kwenye swala jingine la pedi. Yamezungumzwa mengi. Mwaka jana tulishangilia sana serikali ilipotoa VAT. Mwaka huu yamerudi tena, VAT imerudishwa. Lakini niseme jambo moja. Wakati serikali inatoa VAT kwenye pedi, wafanyabiashara wa jumla au importers wakubwa walishusha bei. Ambao hawakushusha bei ni wafanyabiashara wa rejareja. Kwa hiyo ni mimi naamini serikali hamkutimiza wajibu wenu katika hili. Kama wafanyabiashara wakubwa, importers wakubwa walishusha bei, rejareja ndio wakushusha bei. Mimi naamini kwa sababu rejareja ukifuatilia mnyororo wao wa thamani, wao wana zaidi ya profit margin ya asilimia 40, na hata wakishuka asilimia 20 ya profit margin au 25 bado hawapati hasara. Kwa hiyo serikali ni waombe Wizara ya Viwanda na Biashara itoe bei elekezi. Hamna haja ya kutoa VAT kwenye hili swala. Watoto wetu wa kike wanapata shida, tuendelee kuwasaidia. Wizara itoe bei elekezi, alafu tuone huyo mfanyabiashara ambaye atakiuka hiyo bei ambayo imetangazwa na serikali. Lakini kitu kingine, hili swala sio swala la kiuchumi la nini, ni swala la kutoa tamko.
Kama nchi tunaona watoto wetu wanapata shida, watoto wetu wanakosa raha, watoto wetu wanakosa masomo. Tuwape nafasi. Serikali itoe tamko hapa. Naomba VAT itolewe kama ilivyotolewa mwaka jana, wananchi wetu wafurahie.
Kengele imeshagonga Mheshimiwa. Asante sana.